Hali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Ni kwamba Harmonize huko Mombasa ameweza kufanya balaa na nusu, ambapo inaelezwa kwamba ameweza kufanya show maeneo ya Mombasa katika kaunti ya Kilifi, ambapo aliweza kupokelewa na mashabiki kibao huku wakiwa wamewasha taa zao, simu zao taa, lakini pia wameonekana kuenjoy vibe la Harmonize. Kama unavyojua Harmonize aliweza kutoa kibao cha Sing Again, ilikuwa ni hit song ambayo kiukweli iliweza kufanya vizuri mwaka uliopita. Sasa kwenye mkesha wa mwaka mpya ambapo tunaona Harmonize ameweza kujaza nyomi ya aina yake, na hii inaweza kusema kwamba ni kitu kizuri sana kwa mashabiki wa mziki mzuri, hasa wale mashabiki wanaofuatilia mziki mzuri kutokea pale katika record label ya Konde Gang. Ukiangalia vizuri katika show mbili tatu zilizopita tunaona jinsi gani ambavyo kuna vurugu ziliwahi kutokea kwa kakake. Hapa anazungumzia Diamond Platnumz, ambapo tunaona msanii kutokea Kenya Willy Paul aliweza kumzuia Diamond asipande kwenye jukwaa akisema yeye ndio anatakiwa aanze afu Diamond amalize. Lakini kwa upande wa Harmonize show yake iliweza kufana vizuri, ameweza kufanya show bila shida yoyote na watu wameonekana kuenjoy, lakini pia wameonekana kumpigia saluti na kuonekana kabisa kwamba wanapenda jinsi ambavyo anawapa burudani. Sasa hii ilikuwa ni show ya mkesha wa mwaka mpya ambapo Harmonize alikuwa maeneo pale Kilifi, na tunaona ni stadium kiukweli tayari ilikuwa ni sold out na kila mtu aliweza kuenjoy a moment ya usiku wa kuamkia mwaka mpya. Una maoni gani kuhusiana na show ya Harmonize pale nchini Kenya? Dondosha maoni yako, hakikisha una subscribe.